Nani? Jibu unalo, pigia mstari.
Kwa mnyama mwenyewe ndio bingwa kwa tafsiri yako Mwarabu.
Imeshaisha, bado kukabidhiwa tu. Na ubora wao RS Berkane hawatokuja kuamini macho. Unajua ile nyimbo hawaamini macho yao. Yaani wewe unajiona mimi bora, yaani kama kwa mfano we tajiri, una pesa, una kila kitu, alafu mwanamke anakukataa. Hauamini macho yako. Hela unazo, nyumba unayo, gari unayo, chochote cha kumfanyia yule mwanamke unaweza, lakini anakukataa. Ndio ile maana ile nyimbo hawaamini macho yao.
Mwarabu, taarifa zinasema kuwa kocha Fadlu Davids amewaambia mashabiki wa Simba wasiende kuipokea timu, yeye mpaka fainali atapobeba kombe ndo washangilie. Yeye sasa hivi bado hana furaha.
Mimi mwenyewe pia sioni mantiki ya kwenda kuipokea timu kufuzu fainali, kwa sababu ni as usual, yani kuanzia sasa hivi ni mwendelezo. Kama tunaweza kumsajili Elie Mpanzu, alafu msimu huu wa wachezaji tukawabakisha, tukaleta wachezaji wenye uwezo wa kariba Elie Mpanzu watatu kwenye center defender, winga na ataki, kufika fainali itakuwa ni jambo la kawaida, kama mgonjwa na muuguzi. Ni vitu ambavyo vitakuwa vimezoeana, vitu vya kawaida tu. Simba Sports hii mimi sioni kwamba itakuwa itaishia tena robo finali. Yaani Simba kufika nusu finali, finali itakuwa ni jambo la kawaida tu.
Lakini Mwarabu, Musa Pinpin Camara amekuwa nguzo kubwa sana kwa Simba.
Hayo ni maono ya tajiri wetu, maono ya Mo, tajiri kijana, mshauri wa rais wa South Africa kwenye masuala ya uchumi. Mshauri wa rais wa South Africa masuala ya uchumi. Na
Ambapo jana ndo mmetinga fainali mkiwa South Africa.
tumetinga finali tukiwa South Africa. Alisema Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, Ali Salimu ni goalkeeper mzuri, lakini tunahitaji goalkeeper mzuri zaidi ili tufike nchi ya ahadi. Na ndio kinachotokea. Jana kwa uzoefu wa Kamara, experience alizokuwa nazo, ingekuwa kipa mwingine si wadharau, wameshafanya makubwa, wametufikisha mbali. Lakini
Magolikipa wengine kama yupi? Hebu wataje Mwarabu, mbona unaogopa?
kama magolikipa wetu kama Ali Salim na Abeli ndio waliokuwa kwenye benchi ambao kama lingetokea lolote wangeanza wao kucheza. Sidhani kama ungekuwa na experience kama ya Pinpin Camara. Mbali na experience alikuwa anaupoza ule mchezo. Wale jamaa walikuwa wa moto, wanataka goli kwa namna yoyote. Lakini mpira ukidaka anajifanya kaumia. Akipanchi mpira anaumia. Unakuta hata kama wachezaji wamechoka, wale wauguzi wakija wanachukua maji, wanapoza injini kwanza. Wanatulia, ile tempa yao inashuka, alafu tunaanza tena moja.
Na ile anapewa kadi ya njano anamkonyeza mchezaji mwenzake kabisa, anamwambia tulia wewe.
Anaambia tulia, hapa kuna kitu mimi nakitaka. Yaani hapa sekunde nazisogeza mbele, alafu na wale wanapoa. Wale wana panic, wakipanic wanatoka mchezoni. Huyu mbona anatupotezea muda? Na unapokuwa unashambulia sana, yani unakuwa unaweza hata ukapata goli au nyinyi mnaweza mkaconcede goli. Sasa yeye anapotuliza ile pressure ya mechi, kila mtu anarudi kwenye level yake ile ya kawaida. Maana unapokoswa kidogo akili inachanganyika.